Nini cha kufanya kama unajiona kuwa mtumwa kwenye mapenzi yako? Acha kutumia muda wako mwingi kumfikiria mtu ambaye hatumii hata sekunde 5 kukufikiria wewe. Watu wengi hudhani kuwa upendo ni kumfanyia kila kitu anachokitaka mpenzi wako, kujaribu kumridhisha kila wakati hata kama hajisikii kufanya hivyo. Hapana, huo sio upendo, bali ni utumwa. Kama uko kwenye mahusiano ambayo unajiona kila kitu unafanya wewe na mwenzako hafanyi kitu chochote cha kufurahisha, basi unapaswa kurudi hatua moja nyuma. Ndiyo, najua unaona kuwa labda nikizidisha kitu atanipenda zaidi. Hapana, ukizidisha zaidi ya hapo atakuchukia na atakuacha kwa kuwa utakuwa kero kwake. Kama hauamini, hebu nenda kapike chai sasa hivi, alafu weka sukari ya wastani, kisha mpelekee huyo mpenzi wako. Sukari ni tamu na wote tunajua. Halafu kesho nenda kapike tena chai, kisha chukua sukari ile ile weka, lakini sasa zidisha kipimo mara 5 ya kipimo ulichomwekea mwanzo, kisha mpelekee huyo mwenza wako, halafu utakuja kuniambia. Ndiyo, upendo wako ni kama sukari, ni mtamu pale ambapo unafanya kwa kiwango, lakini ukishazidisha kiwango basi unakuwa kero. Ukizidisha kumpigia simu mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumuuliza unaendeleaje mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumnyenyekea, wewe ni kero. Ukizidisha kumfanyia chochote kile, ni kero, na utakuja kuachwa tu na kutelekezwa. Kwani kama ambavyo hata kunywa ile chai yenye sukari nyingi, basi ataboreka na upendo wako. Hivyo basi, hebu nawe anza kujipenda mwenyewe. Acha kunyenyekea sana, acha kumbembeleza sana. Akikwambia yuko sawa, cha kuuliza tena mara mia mia. Jipende wewe, jifanyie mambo ya kukupa furaha. Kama kanuna zake bila sababu na hataki kukuambia, mwache kumuuliza uliza kama mtoto mdogo anayeumwa. Umefanya nini? Sijui nini na nini. Mwache anune, akichoka atakukuta wewe unafurahia maisha. Hebu anza kujipenda leo, utaona faida yake. Usifurahie kumridhisha mtu, jiridhishe wewe mwenyewe kwanza. Hii ni Life and Love Motivation. Mimi ni Mary Joseph na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kulike, kucomment pia.